Mtazamaji wa Global TV Online, leo bwana, kwenye exclusive interview nimekutana na Sheikh Kandauma. Huyu ni mmoja kati ya mashehe wenye sifa kubwa hapa jijini Dar es Salaam kwa kazi yake nzuri ya kuhudumu kwenye masuala mazima ya dini, na tunapiga naye story nyingi sana. Kuna mambo mengi yanaendelea. Tumeona jinsi ambavyo ndoa ya Haji Manara ikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi inasemekana kwamba ni aliyekuwa mke wa Manara ambaye inasemekana sasa hivi amepewa talaka moja na mumewe Haji Sunday Manara, na kutoka hadharani na kusema kwamba yamtaki tena Haji Manara. Sasa tumeona imekwenda sana kwenye Instagram na watu wanaongea, wengine wanachochea na vitu kama hivyo, wengine wanafurahia, wengine wanasikitika. Tukaona si vibaya tumtafute Sheikh Kandauma. Sheikh, habari yako?
Alhamdulillah, salama kwema.
Safi kabisa. Mimi nakufahamu kama Sheikh Kandauma. Kama kuna jina jingine basi kwa mujibu wa watazamaji wa Global TV Online wangeweza kukutambua zaidi.
Kwa majina mimi naitwa Sheikh Ahmed Kandauma, ni mwenyekiti wa Irshad Foundation, lakini pia ni mhadhiri kijana. Hizo ndio miongoni katika sifa zangu.
Hivi ni kwa nini Watanzania tulio wengi, mtu anapokuwa na mke wake nyumbani ikatokea ukorofi wa namna moja au nyingine, wanakimbilia sana kwenye mitandao ya kijamii?
Moja ya jambo ambalo leo hii linazidi kutuathiri kwa kiasi kikubwa sana, na hili ni miongoni katika jambo linachochea leo mifarakano mikubwa sana na uadui mkubwa sana kwa hili. Mitandao imekuja, ima itakuwa ina faida kwako au ima itakuwa ina hasara kwako. Kwa kukimbilia moja kwa moja, umegombana na mkeo chumbani, we moja kwa moja asubuhi au usiku ule ule unaposti eti Instagram, unaposti Facebook, maanake ile siri yako ya ndani kati yako na mke unaitoa nje, kila mmoja apate kuiona, kwa sababu mtandaoni kila mtu atatazama. Lakini utambue na kujua hicho ambacho unachokifanya, maanake unaharibu mapenzi ya ndoa yako, na ni kitu kibaya katika vitu vibaya sana. Tumehusiwa katika dini ya Kiislamu kuchunga siri za ndani. Inatakiwa uchunge siri ya mke na mume. Yaani leo hii kile chumba mnapokaa ndani wawili, yale ya ndani yasitoke nje. Inakuwaje leo yale ya ndani unayapeleka Instagram, unayapeleka Facebook? Ni kujidhalilisha. Na mwisho wa siku hichi kinachotokea mpaka siku ya mwisho kwa Mwenyezi Mungu utakuwa ni ushahidi, utaenda kuutoa, kwa sababu mtandao utabaki na utaonyeshwa, wewe si ndio ulitoa siri ya huyu. Kwa nini unatoa siri ya mtu? Mstiri mkeo, kama tulivyoambiwa ndoa ni kustiriana. Kile ulichokuwa nacho kistiri, na yeye alichokuwa nacho akustiri. Kila mmoja ana upungufu, kila mmoja ana udhaifu wake, tustiriane. Mitandao isituharibie ikatupeleka mpaka kuto kutambua kwamba hili tunalofanya ni mfumo katika mfumo wa ibada, na kama ibada maana yake ina malipo. Je, kinyume chake maana yake inakuwa na dhambi.
Na tumeona pia kwenye mitandao baadhi ya wanandoa ikiwemo Haji Sunday Manara pamoja na aliyekuwa mke wake Rushaynah. Baada ya ukorofi wao hapa na pale, ikaonekana kwamba moja kati ya ukorofi ambao walikuwa nao, mwanamke alikuwa akimrekodi na akaamua kuzivujisha zile voice note kwenye mtandao wa kijamii. Hii kidini imekaaje?
Moja ya kitu kibaya ambacho kimsingi kwenye maisha unapopata mke, mke ni litaskunu, mke ni utulivu. Yaani inakuwaje leo mke ambaye aliyefundwa kisawasawa, mke aliyepikwa akapikika? Manake kuna mke na mwanamke. Ukipata mke wa kisawasawa hawezi kutoa siri ya ndani, lakini ukipata mwanamke tu hatatoa siri ya ndani, manake huyu ni mwanamke. Lakini mke wa kweli kweli anayejua thamani ya ndoa hawezi kuyatoa ya ndani, hawezi kumrekodi mumewe alafu akayatoa nje. Unayatoaje ya ndani? Wewe mbona yako naye anayo, akiyatoa inakuwaje? Si ndio mmedhalilika? Manake huyu hapa utakuwa umepata lile pambo ambao pambo lenyewe ni mwanamke. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anaeleza, ipo sura special ya wanawake, Mungu anaeleza wanawake, lakini kuna tofauti kati ya wanawake na mke. Huyu ni katika wale wanawake tu ambao wataondoka ni mapambo, kwa kuwa hivi, kwa kuwa hawezi kutunza siri ya ndani. Siri ya ndani ya mke na mume ni kitu kikubwa sana katika vitu vikubwa sana. Vinaweza vikakusababishia ukafanikiwa, lakini pia vinaweza vikakusababishia usifanikiwe, kwa sababu laana ya mume ni hatari kama ilivyokuwa laana ya mke ni hatari. Zingatia hapo kwa umakini sana. Mke akiwa kweli mke wa kisawasawa, mke mwenye mcha Mungu, anamuogopa Mungu, akikupa laana kama umemfanyia jambo baya utahangaika duniani. Lakini kama mume naye pia akiwa mcha Mungu wa kweli na mke alikuwa na hatari, basi laana yake itakuwa hatari kwa mke huyu. Inawezekana wote ule umjini umekuwa sana, ndio maana mpaka watu wanapelekea leo hii kutokutambua kwamba hichi anachokifanya ni ibada, na kama ibada ina masharti yake, vigezo na masharti kuzingatia.
Sawa. Tumeona pia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumeona jinsi ambavyo umesema kwamba mke huwa anafundwa na vitu kama hivyo. Nataka kuniambia mke wa Haji Sunday Manara alikuwa hajafundwa vile ambavyo ustadhi unadhani?
Kimsingi na kiukweli, kama nukta niliyokueleza, mke anapoandaliwa, mke huandaliwa kwa mambo mengi, na ndio maana nikakwambia mke ni utulivu, anatakiwa akutulize hata kama atakuwa na arabsha za hapa na pale, purukushan za hapa na pale, lakini mke aliyotengenezwa kikweli kweli kwamba ni mke aliyefundwa kweli kweli kisawa sawa, akafundwa akafundika. Tena wale wanaowafunda huwa wanawaambia yale ya ndani yatulize. Ikiwa utashindwa, umeona tabu sana, mtafute mtu mwenye hekima umwambie. Ukiona utashindwa, ndio unaenda kwa wazazi. Yani haya yote ni step katika step. Maana yake nini? Wanakuambia utulie, sio kurupu kurupu tu unachukua unasema. Unasemaje? Unaya na yake akiyasema itakuwaje? Itakuwa balaa mjini hapa, itakuwa hatari. Tustiriane, na sisi sote ni wanadamu, wewe una lako na yule ana lake. Kesho huyu unayemuona mbaya anaweza akaja kukustiri sehemu nyingine.
Inasemekana kwenye mitandao ya kijamii pia, kwa sababu pia ndio sehemu ambayo tunakaa muda mrefu kupata taarifa tofauti tofauti. Inasemekana Rushaynah anasema hakumpenda kabisa Haji Manara. Kuna uwezekano kwamba alilazimishwa kuolewa na Haji Manara?
Kimsingi usiseme mtu kumpenda wakati umelala naye kitanda kimoja. Yani usiseme maneno hayo, hayo ni maneno ambayo hayana mashiko kimsingi. Mpaka unakubali, mpaka unaolewa, unasema mtu hujampenda, hakuna kitu kama hicho. Uliyempenda ndio utakaolewa naye. Hata kama ulikuwa umefuata fedha, ulikuwa umetaka kitu chochote, lakini kabla ya hapo inawezekana kuna sehemu wewe ulikuwa una mapenzi, na kama ungekuwa hujampenda, Uislamu umeruhusu kukataa kwa mke kuolewa, kwa sababu ni ridhaa. Miongoni katika masharti ni mwanamke kuridhia na mwanaume. Bwana huyu kaja fulani, kaja Gabi, Gabi anataka kuoa binti yangu. Bwana binti yangu umemridhia? Yaani nimemridhia nio. Kama uliulizwa na ukakubali, unasemaje hukumpenda? Haya ni maneno ambayo hayana mashiko.
Kitu kingine, kidini imekaaje Sheikh Kandauma, pale mwanaume au mume unapotoa talaka moja kwa mke wako, je, una uwezekano wa kuja kumrudia?
Kimsingi katika mfumo wa dini, mkeo ukimpa talaka moja inaruhusiwa kumrejea, wala haina shida. Na ndio maana Uislamu na utaratibu wa dini ya Kiislamu umeweka hivi: ikiwa mke imethibitika umemwacha talaka moja, anaruhusiwa akae ndani mule mule, yani wewe unaishi naye mule mule ndani, na hata chakula, mavazi, akiumwa inatakiwa mgharamie, na yeye kama nguo zako na nini aendelee kukuandalia, kwa sababu ipo siku miongoni katika siku inawezekana mkaona zile ghadhab na nini na tabu, maisha yakaendelea. Na mwanamke eda yake ni sawasawa na siku, yani kurui tatu, manake mwanamke kutaharika mara tatu, ambao ni sawasawa na siku 90, ambayo hizo siku 90 mke huyu utakuwa naye ndani. Na ili umrejee mkeo ni kule kukutana katika tendo la ndoa. Mkikutana tu katika tendo la ndoa, wewe huyu tena ni mkeo, ijapokuwa ile talaka ipo bado iko pale pale, itakuwa inakubalika na itakuwa imekubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini zitakuwa zimebaki hizo talaka mbili. Kwa hiyo kimsingi na kiutaratibu, kumrejea mkeo wakati umempa talaka moja wala haina shida na wala haina matata. Shida itakuja pale ambapo zile siku 90 zimeisha. Siku 90 zikiisha, mke huyu sasa ukimtaka wewe inatakiwa umuoe tena upya. Umtume mshenga, utoe mahari mpya na utoe maana yake pesa mpya kabisa. Bwana, mimi mahari yangu, gharama yangu ndio hii. Unamuoa tena mke upya kabisa. Huu ndio utaratibu wa dini ya Kiislamu.
Kwa mujibu wa talaka moja inayosemekana ametoa Haji Sunday Manara, je, kama ataamua kumrudia mke wake inakubalika?
Inakubalika wala haina shida. Akikusema mi na bado ni mkewe, bado ni mkewe. Akisema bwana mimi mke wangu namtaka, na mke akasema bwana mimi mume wangu namtaka, tulipurushana tu kidogo maneno ya hapa na pale, ndoa inaendelea na maisha yanaendelea.
Watu wa Instagram ambao wanapenda kuyaingilia maisha ya mtu binafsi, hususan watu wenye ndoa zao, pale ambapo inatokea kashikashi za hapa na pale kama ambazo zimemtokea ndugu yetu Haji Sunday Manara, unatamani uambie nini kidini?
Kimsingi na kiutaratibu tunapoelekea ni kubaya sana. Yani tunapoelekea tuache wivu na husda na roho zile, roho mbaya. Yani wewe unapomuonea mwenzio choyo na wewe au unaona mwenzio aharibikiwe, maana yake roho yako itakuwa mbaya na si mazingira mazuri, kwani hata na wewe kesho litakuja kutokea, inawezekana hilo au zaidi ya hilo.
Cha msingi tumeelekezwa, mwenzio anapokosea muombee dua, sema Mwenyezi Mungu muongoze katika njia iliyokuwa nzuri. Huu ndio uzuri na huu ndio usawa. Lakini ukimwombea maangamivu, maangamivu siku zote yakigeuka yatageuka kwako, na yakigeuka kwako itakuja kuwa shida na mtihani mzito sana. Ukimwombea dua, uwe Mungu atakujalia zaidi na zaidi na zaidi.
Kujifunza ni sehemu ya maisha.
Ndio.
Tumeona jinsi ambavyo Haji Sunday Manara baada ya kumpa taraka inavyosemekana mke wake wa pili Rushaynah, lakini akamrudia mke wake wa kwanza kwa kumuomba radhi kupitia mtandao wa Instagram kwamba mke wangu samahani, sijui nini na nini, yani kuomba radhi. Inaonyesha kwamba hata alipokuwa anakwenda kumuoa mke wa pili, mke wa kwanza, mke mkubwa, labda akuridhia. Sheria ya kutaka kuoa mke wa pili, unatakiwa uzingatie kitu gani kama ni Muislamu?
Sheria ya kuoa iko pale pale kama unavyokwenda kumuoa yule bibie mke wa kwanza. Ulipokwenda kumuoa wewe mwenyewe ndio ulimpenda, ukamtuma mshenga akaenda mpaka ukakubaliana naye mahari ukapewa ukamuoa. Basi na hata mke wa pili au mke wa tatu hata mke wa nne, utaratibu ni hivyo hivyo, isipokuwa tu kumpa taarifa mkeo, bwana, mimi mke wangu nitaongeza mke, nitakuongezea mke mwenzio. Lakini si jambo jepesi jepesi, na inatakiwa wakati mwingine ulianzie mapema ili kumwambia mapema ili kwenye akili yake liweze kukaa. Yani likikaa kwenye akili yake, hata siku akija kusikia kwamba bwana, mimi nimeoa, kwa hiyo inakuwa kidogo limepo, ijapokuwa moto wake utakuwa mkubwa, lakini nafsi yake kidogo itaenda kila siku, kwa sababu hakuna mwanamke anayeridhika kumuongezea mke mwingine. Mwanamke yote hawezi kukubali ukamuongezea mke mwingine. Kwa hiyo kumpa taarifa ni wala shida, hata kama hajaridhia. Maana kuna watu wengine uhisi kana kwamba mwanamke aridhia atoe ruksa, hakuna ruksa, ametoa Mungu. Kwa hiyo hakuna mwingine yoyote. Ruksa ya kuoa kuongeza mke Mungu ndo ameitoa. Sisi tunatekeleza tu ule wajibu na utaratibu. Mwanamke kule kuridhia ni kwa mapenzi na huruma na kumjali hivi na vile, sio tena wewe mume uanze kumtolea maneno makali, maneno mabaya, maneno machafu. Hapana. Mliwaze kidogo, yani mtoe toe out na nini, mletee zawadi, mwambie hivyo, mke wangu mimi nimeongeza, uwe mzuri na huyu pia mimi nataka hivi, atakuelewa na maisha yatakwenda. Na huyu anayekuja asije kuwa na tabu, asije kuleta dhiki na kubwa nyingi, ataondoka yeye kama wengine wanavyoondoka.
Taraka ya pili unatakiwa utoe kipindi gani tangia utoe taraka ya kwanza?
Kipindi inategemea na wewe mwenyewe, kwa sababu inawezekana leo sasa hivi umetoa talaka moja, jioni nani tena umetoa talaka nyingine, au baada ya mwezi mmoja umetoa talaka nyingine. Ni vile ambavyo hali itakavyokuwa mtu inamtokea ndo anaweza kutoa talaka.
Na kama umeamua kutoa talaka tatu kwa pamoja, hii nayo imekaaje kidini?
Mtu kaamua kutoa talaka tatu kwa mkupuo, kwa mkupuo haina shida na wala haina mashaka, isipokuwa zipo baadhi ya kauli kwa maana wanaidhoofisha na kukutazama. Wakati unatoa talaka tatu ulikuwa upo katika hali gani? Gapi? Umeghadhibika, una ghadhabu, alafu kuna mwingine hajui. Yani huyu ambaye anatoa talaka tatu hajui, kasikia tu mpe talaka tatu. Kwa hiyo akaja akakurupuka akatoa talaka tatu. Ataulizwa unajua? Ah, mimi sijui. Kwa mwisho wa siku itavunjwa ile, itakuwa ni talaka moja. Lakini akitoa mtu ambaye anajua anatoa talaka tatu kwamba yeye hii ni moja kwa moja, hizi ni talaka tatu, na akitoa talaka tatu maana yake usi mke wako tena mpaka ida yake iishe na atokee mtu mwingine amuoe. Akishamuoa kama utamtaka tena, na isije ikatokea mipango ya kumwambia bwana Gabi, mimi nimemwacha mke wangu bwana, talaka tatu nimemwacha. Ah, bwana kamuoe wewe, alafu wewe kaa naye mwezi mmoja umwache. Hapana, huu ni usanii. Hakuna usanii katika dini ya Mungu.
Kwa mujibu wa majibu yako napata swali ambalo linanipa utata kidogo.
Ndio.
Swali lenyewe ambalo nalipata najiuliza mara mbili mara tatu hapa. Inamaanisha kwamba Haji Sunday Manara labda kwenye akili yake na moyo wake ametoa talaka moja akijua kabisa kwamba labda anamfundisha adabu mke wake ili arudi kidogo nyumbani au akae pembeni kidogo, na akijua makosa yake aweze kumrudia.
Katika moja ya msingi wa kisheria ambao ulitazamika sana kwa utamu kuhusiana na talaka moja, na hata wazee wa zamani walilitazama sana hili. Mwanamke alipokuwa anapewa talaka moja alikuwa ni kumwadabisha, au wengine wakaisema hii ya hikma, yani unamchapa adabu kwamba aone humu ndani anaishi na mume ambaye mwenye maamuzi, kesho na kesho kutwa anaweza akamwambia wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Lakini pia hiyo hiyo talaka moja hiyo inawezekana kwa mwingine ikawa ni hatari kubwa sana, akakuchapa mkwaju ambao mwanamke akatafuta ndipo tafuta asipate mume tena, hata wakumwambia bibia njoo kae ndani tuishi, kwa sababu talaka nazo pia zina hatari, hususan ukitoka kwa rabsha rabsha na vurugu za hali ya juu. Kwa hiyo kwa muktadha huo na kwa nukta hiyo, inawezekana kule kumpa moja maanake ilikuwa ni kumfunza adabu kwamba hebu kidogo utulie, maanake umekuwa kwa una taabu na dhiki. Lakini vyote kwa vyote talaka imetoka na talaka imekubalika.
Bana, niko na Sheikh Kandauma. Kama ulikuwa ufahamu vingi kuhusiana na dini ya Kiislamu na mambo mazima ya talaka, basi unapata kuyafahamu kupitia Global TV Online. Na hii ni exclusive. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera yuko Deo kuhakikisha kwamba kila kitu anakuletea kinaga ubaga hapa hapa Global TV. Sasa nataka niulize kitu kingine. Tayari Haji Sunday Manara ametoa talaka yake ya kwanza kwa mke wake Rushaynah. Na tayari Rushaynah yuko pembeni. Na tumeona voice note nyingi zikivuja kuhusiana na maugomvi yake na vitu kama hivyo. Hivi kama ni wewe ndio ungekuwa Haji Sunday Manara, ungeweza kumrudia tena mke wako?
Mapenzi ni hatari sana. Alhubbu hayatu, mapenzi ndiyo maisha, mapenzi ndiyo raha. Hujui kila mtu alichopenda ni nini. Yani kila mtu ana lake alilopenda kwa yule aliyomuoa akamweka ndani. Usije ukasikia kesho mtu akasema bwana bibi njoo, na yule bibi akasema twende na maisha, ukaja ukamcheka. Kila mmoja, kila shetani na mbuyu wake. Wala si jambo la aibu, wala si jambo la ajabu. Yashatokea sana mambo kama hayo, kusema bibi njoo tuendelee na maisha, wala haina shida. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, maisha mengine yakaenda. Hata mimi inawezekana pia ikawa hivyo hivyo, maisha yakatokea, ukasema bibie tulikoseana tu pale, rabsha za hapa na pale, ukachukua bibie, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo ipo na wala haina shida.
Moja nililolifurahia sana kutoka kwa Haji Sunday Manara ni pamoja na kuandika kwenye Instagram, hata mke wake aseme nini, apeleke vijembe kiasi gani kwenye mtandao wa Instagram na kumpakazia au kumchafua mume wake, yeye kwa kuwa tayari alikuwa ni mke wake na alikuwa naye kwenye furaha, hawezi kuongea jambo lolote la ovyo la kumponda mke wake huyo. Labda maneno yako Ustadh Shehe, unataka kuongea nini?
Na haya ndio maneno ya kihikma, na hayo ndio maneno ya kijabari, na ndio maneno ya kiume. Manake Haji anaongea maneno ya kiume na maneno ni hikma na busara kubwa. Huwezi wewe ikiwa kama kweli una chembe chembe ya imani, lakini pia una chembe chembe ya kuwa na vitu ambavyo leo hivi ndani ya akili yako, ndani ya ubongo wako kuna hadithi za Mtume, lakini pia kuna Qur'ani, ukathubutu kwa kinywa chako kusema yale ambayo wewe ulikuwa na mkeo ndani, eti kisa nini na iweje, kwa ajili ya nini? Kwa manake kwa kuwa Haji si mjinga hivyo, kwa maana naye pia hata huko kwenye alif bete anakujua vizuri. Kwa maana yake kule kutengeneza lile ni kuchunga mipaka ya hali ya juu juu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu alompa, kwa sababu ipo siku atakuja kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya hicho ambacho ulichokisema. Ulimdhalilisha na wewe atakudhalilisha. Nyamaza, tulia, vuta subira, Mungu atakujalia katika hilo lilokuwa kubwa. Na maneno mazuri sana, hasbunallah wa ni'mal wakil. Wewe umemwekea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndo atajua nini ya kusimamia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo wakili wa kila kitu. Siku upo una jambo limekuudhi na wewe akakusaidia, kwa sababu maisha yanafanya nini? Maisha yanaendelea. Lakini dunia isituumize sana, dunia isitupeleke sana ikafikia wakati tukashindwa kuchupa na tukashindwa kulinda mipaka ya yule ambaye alituumba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Labda neno lako moja kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa na mashabiki wa Simba Sport na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, ambao labda kwa namna moja au nyingine baadhi yao wanatumia vijembe hivyo kwa ugomvi wa ndoa ya Haji Manara, kumsema vibaya Haji Manara, wakichanganya mpira na mahusiano ya ndani.
Jambo zito sana, jambo kubwa sana. Kila mmoja akae katika nafasi yake, isije ikafikia wakati wewe ndio ukajiona mimi Simba Sports au mimi Dar es Salaam Young Africa, kwa kuwa huyu mwananchi basi tumseme sana, tumlete maneno sana. Hapana ndugu zangu, kwenye masala mazima ya ndoa, kwenye masala ya mapenzi ni jambo hatari sana, ni jambo ambalo linaumiza kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza hata huo mpira usiutazame uzuri, na inawezekana hata huo mpira usishangilie uzuri. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi ya mpira wako, endelea na mapenzi yako, lakini mapenzi ya ndani ya ndoa, ndugu yangu, tusipende kuyaingilia sana, kwa sababu ni mambo ya secret, ni mambo ya ndani sana. Kila mmoja achupe mipaka yake. Utaonaje wewe leo hii ikiwa watu wamekusemea lile lako la ndani, ndio uko uwanjani Taifa pale, alafu mtu ndo anakusemea yako ya mkeo ndani, inakuwaje hilo jambo? Si lazima moyoni mwako utaumia? Basi tambua na hata wewe mwenzio utakayemsemea hivyo, naye pia ataumia katika moyo wake. Kila mmoja achunge mipaka yake, tuheshimiane ili tuweze kukaa katika mfumo wenye kupendeza sana.
Bwana, mimi nimefurahi sana Sheikh Kandauma kupiga story na wewe kwenye exclusive interview, na hii ni special kabisa kwa ajili ya watu wote ambao wanafuatilia mambo ya watu au mambo yasiyowahusu wao kwa namna moja au nyingine, lakini pia kujifunza dini inasemaje kuhusiana na mahusiano na vitu kama hivyo. Mimi nakupa nafasi ya wewe Sheikh Kandauma, kwa sababu umepata nafasi ya kuongea na mimi na mimi nakupa nafasi ya kuongea na mimi tena. Nafasi yako ni moja tu ya kuniuliza swali lolote ni kujibu, mimi niondoke zangu, na huu ni utaratibu wangu mimi.
Asante. Swali moja kwako wewe ambaye ni Gabi Mtanzania, sauti ya dhahabu kabisa. Unakusudia kuongeza jiko?
Dini yangu kwanza hainiruhusu. Mimi ni Mkristo na siwezi kuongeza jiko. Na mke mmoja anaitwa Farida na watoto wawili, anaitwa Johnson Fad, lakini pia anaitwa Grace.
Mkeo anaitwa Farida?
Jina la umaarufu ni Farida, anaitwa Fortunata.
Kwa hiyo wewe mke mmoja tu anakutosha.
Ni Mkristo.
Basi endelea na mke mmoja.
Wewe unataka kuongeza?
Wawili watakupa tabu.
Ustadhi, wewe unataka kuongeza?
Kuongeza wala haina shida jambo hilo. Kwa kuwa ni ibada, kuongeza tutaongeza tu.
Hapana, mimi ni Gabi Mtanzania, nilikuwa na Sheikh Kandauma, tumeongea mengi kweli kweli, lakini pia kujifunza na kufahamu yale ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusiana na mambo mengi ambayo yapo kwenye ndoa ya ndugu yetu kabisa Haji Sunday Manara. Nyuma ya kamera anaitwa Deo, ndio amesimamia mpango mzima kuhakikisha kwamba unakwenda vizuri. Mimi ni Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume, maganda miwa, juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie, vampire, gatuso, firigisi, ndani michanga, nje nyama, kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamani. Fuate Instagram natumia Gabi Mtanzania, unaandika namba 80. Sisi ndio wale ambao tunaoga kama tunamwagilia tofali. Endeleeni kuoga kwenye mabomba ya mvua. Wote tunatakata ujue. Hivyo.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwenyewe.
Funguo sikupi inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdagaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.